Hivi nyewe mna akili sawa sawa kweli? Zinawatosha vizuri kichwani? Cheki na yule janaume lenyewe limekumbatiwa na cheka cheka tu barabarani. Mbona mapori yako mengi, mnakuja kufanya nini hapa? Mmetafuta sehemu ya kuzini, mmeona ndio hii. Mimi nimekata bima ya gari, sio binadamu. Nitakufyeka nikakuzika mwenyewe. Hata taarifa wasipate. Unamjibu nani? Wewe hapo. Cheki na mango wake meusi. Yaani ukimwona kama mzee, unasemaje mdogo wangu? Unasemaje? Unasemaje wewe matama wewe? Nitakutafuta.
Hivyo maskini kifo kinakutafuta eti. Unatuona sisi ni wajinga eti hatuna akili humu kichwani. Mnatuona mnakimbia. Haya, mnakimbia nini kama sio wahalifu? Mnakimbilia pembeni. Mnatuanchia, hii ni barabara yenu hii. Wapita kwa mguu mjipitishe huku kwenye majani. Mnatuona naongea kama chawa. Bosi, listen the put down tuwaonyeshe. Waona utani na sisi.
Hivi wewe mpuzi una akili sawa sawa? Hivi nyewe mna akili sawa sawa kabisa zinawatosha kichwani? Mmeona sehemu za kusimama, sehemu sahihi ni hii hapa hivi. Hasa wapuuzi kama nyie, mimi huwa napiga afu natembea dawa kuchua na wachua mimi mwenyewe. Na kuvimbisha na kuchua mbulula wewe. Kamata.
Alafu nyinyi nahisi hamjaelewa. Anasema hivi, labda mtakuwa hamjamuelewa vizuri, na mwishoni nitawauliza nyinyi ni kabila gani, kwa sababu naona anavyoviongea vinatokea huku vinaingilia huku. Sasa sijui mnataka mpaka tuongee na nini ndio mtuelewe.
Lakini bro, mbona nimewapisha ni
Pumbavu! Umetupisha, unalipangia gari, unapangia matairi sehemu ya kupita. Yaani njia yetu crown yenyewe hapa. Hivi nyewe zinawatosha sasa kwa unipangia misemo ya kupita. Mimi nataka nipitie huku. Unanipangia misemo ya kupita.
Sasa huoni kuna ukuta?
Nataka unipangie, unajua gari yangu niko. Unipangie misemo ya kupita, naweza nikapita huko, nikapita kule au nikapita katikati. And whatever I want. Naweza nikapita hata ubavu ubavu. Unanipangia sehemu ya kupita.
Hivi Ngoja, bosi, bosi.
Wewe kama nani? Unatembea
Labda hawa ni wazito. Nyinyi labda ni wazito kuelewa. Ni majeuri, si ndio? Tuwatikize akili. Yaani sisi barabara hii ni njia. Wewe ni gari, ile ni nini?
Gari.
Wewe sijakuuliza wewe, tanalainika kabisa gari. Unanitishia uzuri eti. Unanitishia uzuri. Nakuuliza wewe dada.
Mwanamke wangu.
Namgusa na mwewe. Ngoja, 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 ngoja. Hebu ngoja kwa ngoja.
Ungechana shati. Ungechana shati.
Afu baby ngoja. Unajua
Baby, sigombane nao.
Hebu ngoja, ngoja.
Kama vile hawana akili nzuri,
Wait, wait. Hivi nyama nichukua hivi unajua mimi ni nani? Wewe unajua mimi ni nani? Alafu zungesha na manywele nywele yako au
Jibu basi. Wewe hivi ngoja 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 kwa. Wewe tunamuuliza mwanamke wewe. Unatoa namba anatutishia kupiga polisi. Tupige makao makuu. Tupige makao makuu unavyofungwa haraka sana sasa hivi tunamsamana hautapata.
Alafu ngoja.
Hey, naona
Wait, wait, wait. Wewe zinakutosha kabisa kichwani, unatembea na mwanaume ana gololi. Wewe ni bao.
Goli wewe.
Baby, tuondoke.
Nani? Ngoja ngoja kwanza. Ngoja ni kwanza tukwambie.
Kaka, kwani wastaarabu basi.
Si ndio tunakwambia wewe umekosea kuchagua, tunakuchaguza sehemu sahihi, unatupangia jinsi ya kufanya.
Kijana, wewe ni maskini, kubali wewe ni maskini.
Wakutupa tena, unafaa utupe kwenye takataka jalala, uue kaozee huko.
Sababu huwezi kuona mtu una kitu kama una fedha zako kavaa mikwato kama mnyama. Wewe ni mnyama. Asma viatu aliana. Shenzi kabisa una kama uchafu uchafu. Narudi kwako wewe mwanamke. Ulivutiwa nini na katoto? Ka kijana.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli usaidiwe, kwa sababu hamwezi mkakaa. Njia iko mmepita katua na walitukimbia. Kiongozi walitukimbia, mlikimbia nini kama nyie sio wahalifu?
Yaani mimi nitumie mafuta yangu bure kuwapisha nye. Usinisukume, usiniguse. Kwanza sogeni pembeni hivi. Usiniguse. Siwezi kutumia mafuta yangu vibaya eti niwapishe nyewe wapuuzi wawili. Tena kama huyu hapa, jiheshimu, hebu tazama. Wewe unasafiri gani? Kama nje na miguu una usafiri gani mwingine?
Wewe si unaulizwa. Nini? Galilaya. Galilaya wewe kuna kwenda hiyo si njia ya mbinguni wewe na hauwezi kufika mbinguni wewe. Wewe ukute tutashangaa.
Wewe unamnong'oneza nini?
Unaeneza zinaa hapa mtaani afu uende mbinguni Galilaya.
Ah, hebu acha nani kwanza. Kaa kila mtu akae vyako. Ama hebu acha. Acha.
Mbona mnakuwa sio wastaarabu?
Bwana, Mtapigwa misi.
Acha nani acha? Tulia, nitakutwanga wewe, nitakutwanga.
Mtapigwa, mtapigwa misi.
Kaa huko.
Lakini bro, mbona nimewachia njia hapo mkati?
Wewe. Yaani hapo unaona kanyaga vibaya. Unaanza kutunga kabisa na
Anampenda. Anampenda. Hamwezi kumwachana.
Hawa tuwachape wote.
Eh?
Adamu na Hawa.
Hivyo mwanamke wewe unavyojilegeza hivi unamlalia mwenzako, this is the big effect katika mwili wako na hautafika sehemu yoyote. Mimi nakwambia niamini hivi unavyoniamini wenzako sisi, I am not to hisia, yani mimi sio mtu ambaye naweza nikakaa eti nijichekeshe chekeshe. Jamani, hivi mimi natoa wapi wewe upumbavu wa kusema eti ni relax kabisa, nitafute mwenzangu, nitafute hela nampa. Unampa wewe unanitisha uzuri mimi eti unaniangalia usoni hivi unanitishia uzuri, yani ili nikuogope na nywele zako hivi unanyoa wapi kwanza? Haujibu eti unanyoa wapi? Ina maana hata kutaja saluni, si ndio? Cutting master anawapa vichwa eh?
Anawapa vichwa anakutia jeuri, au sio? Jinga mkubwa. Na ninachokifanya sasa hivi, sisi tulichoongea na bosi wangu ofisini ni kitu kimoja tu, hatutakuwa na huruma na mtu yoyote atakayecheza na maisha yetu na kampuni yetu na uhai wetu. Tuna cheo kikubwa. Sijataka tu mdogo wangu kukwambia kuanza kukuongelea hapa Kiingereza, ungechanganyikiwa.
Sina panya lori anaanzaga hivi hivi na masuti yako mekundu. Hivi unafanya kazi mapokezi ya radi. Na kibarua kishaota nyasi. Mvua ziko wapi sasa hivi? Unadhani radi zitapiga bila mvua? Jitafute. Wazee wenzako sasa hivi wako bungeni watunga vitu vya maana. Unakalia kukaa na vijana wadogo. Hawa makonde, na wewe kaoshe gari la watu rudishe na mango yako ya konda. Gari za Tegeta zinakusubiri huko. Kuja kutishia watu na vigari vya kuazima.
Unajua mpaka sasa hivi nashindwa kupata majibu. Hivi kwa nini maskini hamna aibu? Maskini kwa nini mnakuwa mataila hamna aibu? Kweli una akili timamu mnakuja kukaa barabarani hivi na mwanamke? Hebu imagine malaika kwenye shughuli zake za kutoa riziki wakute mmekaa hapa hata hapa chochote kitu nyie. Wengine wanashinda makanisani kubwa mkono uende kinywani. Malaika anaweza kupita hata kanisani. Anakuta kweli huna mtaji huna nini, lakini anakuhurumia kwa sababu na mazingira ukuta nayo. Sasa haya malaika yuko kwenye harakati zake kutafuta watu wa kuwapa riziki. Amewakuta mashikana shikana hapa hata hapa chochote kitu. Cheki na ili zezeta. Kazi kufuga nywele wakati vitu vingi hivyo vya kufuga. Cheki na umbulula naye. Kazi kumkumbatia kumbatia tu kijana. Mtenda ye Adam na Hawa. Vilishi wapi Adam na Hawa? Kwanza mimi naisa tena Hawa Adam na Hawa na wenyewe kwa maskini kama nyinyi. Tena Adam na Hawa ndio kwa chanzo cha sisi kuteseka hivi. Tusingekuwa tunakula kwa jasho wala kutafuta. Unakaa tu vitu hivi hapa vinajileta vyenyewe. Tena kahawa kalimkumbatia hivi hivi kama hiki kinachokumbatia. Wewe au ndio kihawa hiki? Kweli duniani inazunguka mambo yanajirudia. Hamna jipya hapa duniani. Naanza kuiona ile bustani ya Eden inavyochezea kabisa hapa mbele ya macho yangu. Wewe ndio Hawa. Yaani hivi hivi kinamkumbatia hivi hivi kinamshikashika barabarani. Watu wanapita wanakiambia acha. Utaleta matatizo kinamkumbatia. Mpaka leo tunakula kwa jasho. Mimi ni kuamka asubuhi naenda kutafuta. Si ningekuwa nakula tu vitu bustani na watu leo nikachume papai, nichume epo, mengo. Leo tunatafuta kwa sababu ya upuuzi wenu. Bado mnakumbatiana tena mshikana ache hicho kiuno. Achie kiuno cha watu. Eti maskini wanapendana.
Piteni basi. Unataka kufanya nini?
Puta mchanga huu kama una nguvu.
Hapo nyewe ninavyo.
Wewe umeputa mchanga, unatutia hasira.
Ye.
Wewe mume wake puta mchanga huu kama unaweza tukuue.
Puta mchanga. Kapiga.
Wewe unajikuta unajeuri. Ngoja ngoja ngoja.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni Kituo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.